Kitabu, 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 kitabu.
Wow.
Vipi shemeji?
Hakuna shida, ila uko vizuri sana kitabia na hasa ukarimu wako kwa sasa umeongezeka sana, tofauti na hapo awali, au kwa sababu sikuwa makini na wewe. Natamani ningeona ili nijue ulivyo kwa sasa.
Usijali shemeji, Mungu atakusaidia. Sawa, naomba nikuletee chakula.
We Mtamu, nikie chakula dunduna.
Sawa,
Alafu weka kingi kidogo tule pamoja.
haina shida.
Haya, fanya haraka.
Mtamu, Mtamu, Mtamu.
Govi, Mtamu ametoka nje.
Ah. Eh, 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 eh. Eh, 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 eh. Ah.
Imekuwaje tena eh? Kweli kiwambaza kinaficha mengi, au masikio yangu mabovu nimesikia vibaya? Humu ndani kuna jambo linaendelea, ila naficha mimi nisijue.
Nacho
Nini nacho tu.
Leo naomba unifanye kama ulivyonifanya siku ile tulipopanda ardhini.
Kumbe siku hiyo ulifurahi na hukuniambia.
Wanaume nyinyi mkisifiwa huwa ndo mnaharibu. Ndio maana nikaamua kupiga kimya.
Sasa kunisifia nikahisi nimeharibu, ndio maana nikapunguza kwanza.
Ndio maana leo nikaamua kukukumbusha
Sasa na mimi nina ombi juu yako.
Ehe, karibu niombe.
Sasa leo naomba niongeze kidogo zaidi ya siku ile.
Ombi lako limekubaliwa.
Asante. Sasa tule alafu tuingie mzigoni.
Kwani kuna tabu gani mimi nikienda kulala chumbani kwangu wakati Chapa hata haoni? Na kwa nini niteseke hapa? Ah, cha kufanya hapa nasubiri alale, nitaenda kimya kimya kulala bila hata yeye kujua, na asubuhi nawahi kuamka kuliko kulala hapa katika hali ya kuwa na wasiwasi ya usalama na kuumia.
Bah, hizi kazi zetu bwana. Sasa hapa na maana mimi namsubiri mwizi aje kuiba nimkataze eh? Yaani pamoja na jeshi letu kulinda raia na mali zake, lakini si wengine tumeajiriwa kulinda mali za wenye pesa. Uzuri wezi wa huku bwana ni wastaarabu, maana tangu nimeanza kulinda hawajakuja kuiba hata siku moja. Sasa hapa mwenye mali ananiita mimi mchapakazi, mwadilifu sana, au inakuwaje?
Jambo zuri ni kutafuta eneo nzuri ya kufanyia haya mambo mema, kwa sababu inawezekana kweli haoni, lakini majirani waliowazunguka wanaona.
Na hata hawa wafanyakazi, ipo siku utakosana nao tu, afu ikawa mbaya upande wako.
Kweli unanipenda Dondola, na nakuahidi nalishughulikia hilo muda si mrefu. Hata hivyo, naamini mume wangu karudi na pesa za kutosha tu. Jambo la msingi kwa sasa ni kunisaidia kusimamia kesi kwa ukaribu na Chapa apate haki yake.
Hata ile la kesi mimi sikushauri sana kufuatilia kutokana na ulivyosema kuhusu mmea, sababu mpaka sasa hujui yupo upande gani. Mimi ushauri wangu ungeachana na mambo ya kesi na Angalia namna ya kumhudumia Chapa kama kuna ufumbuzi wa kuona kwake.
Sawa. Leo nitakapoenda naye ndo nitajua yuko upande gani.
Hivi ni kweli huyu Chapa haoni au anafanya maigizo tu? Eh? Kama haoni, mbona amenitumia vizuri usiku kiasi kwamba hakutaka hata maelekezo kutoka kwangu? Hapa kuna kitu sio bure, ila Chapa amejua kunitumia jamani. Na kama kweli haoni, basi utakuwa ndio mchezo wangu huu, kila siku nikiwa na hamu. Kweli Mungu akikupa kilema hakunyimi mwendo. Mungu wangu, mbona imekuwa kizaazaa haswa katika huu ulimwengu jamani? Eh? Kuna nini kinataka kutokea hapa? Nitaiweka wapi mie aibu yangu hii? Mungu wangu nisaidie.
Mtami. We Mtami. Vipi? Kuna tatizo? Au baba anaendelea kusumbua kama ulivyonieleza? Leo nitalishughulikia hilo, usijali. Kuwa na amani tu mdogo wangu.
Sawa.
Shemeji yako ameamka salama? Uko ndani?
Ndio.
Nikwambie kitu tu shemeji yangu. Kwanza mimi sio muuza madafu kama vile ulivyotabiri, lakini pia mimi sina ubaya wowote na Chapa. Naweza nikawa mbaya baada ya mimi kuunda mbinu ya kugundua huu fedhuli wenu mliofanya. Chapa, mimi nikwambie jambo, hawa unavyowaona hawa ni wapenzi tangu wewe ulivyokuja kuoa na Ndagala. Na huyu Dondola ndani ya kijiji cha Nandagala alikuwepo mkulima na muuza maji kwenye virula, na kitu pekee alichotuambia ni kwamba hata pesa ya pango huku Dar es Salaam kuishi na pesa ya nauli kutoka Lindi, Ruangwa na Ndagala na kuja hapa Dar es Salaam alilipiwa na mke wako ili haje kumtumia. Hapa ndo utakumbuka nilichokuambia kwamba mwanamke ana uwezo wa kumpa pesa mwanaume wa ndoto zake, lakini usingizi akaja kuutumia kwa mwanaume ambaye hana kitu. Mimi nawashauri rudini madhabahuni, nendeni tena kanisani. Pengine hili nalo lipo katika lile neno shida na raha. Suna, ukimtambua mwenza wako ni njia ya kukufanya uwe na amani, ila kaa ukijua kwamba Tanzania tupo wanaume wachache, lakini tunatosha kwa wanawake wengi. Mimi cha kuwashauri, rudini madhabahuni.
Dondora, mimi hapa ni mkombozi wako. Yaani hapa mimi ni mkombozi wako kama wewe ulivyokuja kunikomboa kipindi niko mahabusu. Alafu Chapa, hebu jaribu kurudi katika kitabu cha Wauni, kwa sababu ukisoma kitabu cha Wauni ibara ya 9 mstari wa 3 inasema hivi: funguo ikiwa inafungua kufuri tofauti tofauti, hiyo ni hazina inatunzwa. Lakini kufuri ikiwa inafunguliwa na funguo tofauti tofauti, hiyo huwa inatupwa. Mimi ninachoshauri, rudini tena madhabahuni, tanishukuru baadaye. Twende. Ila samani cha kuna ibara nimesahau kukukumbusha.
Ah, sawa, nitainukuu.
Kama sikosei itakuwa ibara ya 18 hivi.
Ah, kwenye hichi hichi kitabu cha Wahuni.
Ndiyo,
Sawa, niko tayari.
kuna mstari unasema hivi: mwanamke akikusaliti na kufanya zinaa na mwanaume mwingine na wewe ukajua, huyo mwanamke anaachwa kabisa. Lakini mwanaume akifumaniwa na mwanamke, basi mwanaume anasamehewa.
Asanteni sana.
Twende
Samahani bwana kutafuna.
bila samani muungwana.
Sasa kwa nini ile ibara ya 18 kwenye kitabu cha Wauni inataka wanawake waachwe kabisa, wakati huu ni usawa wa 50 kwa 50?
Kwenye mstari wa 2 mpaka wa 9 nadhani inafafanua kama ifuatavyo.
Ndiyo,
Inasema kwamba mwanamke kichaa anaweza kubeba mimba ya mwanaume timamu, lakini mwanamke timamu kamwe hawezi kubeba mimba ya mwanaume kichaa. Sasa kwa muktadha wa ibara hii, kitabu cha Wauni kinataka mwanamke ukimfumania kwenye zinaa inatakiwa umwache kabisa, na mwanaume akifumaniwa anasamehewa. Hapo nasemaje?
hapo ni kumwacha tu kwa kweli, kwa mujibu wa hoja hiyo.
Sasa je? Alafu we jina lako nani? Kwa sababu nimeona jina langu umelitaja kwa ufasaha zaidi.
Mimi ni Afande Govi bin Kibololo.
Una jina zuri sana ila ni tofauti na vitendo vyako. Alafu leo mbona umechangamka sana eh? Imekuwaje tena tofauti na awali ulivyokuwa?
Nisamee ndugu, ajira hizi zinatujengea uhasama na watu wema.
Sawa sawa kabisa, ila sasa usiache kusoma kitabu cha Wauni, kwa sababu katika ibara ya 7 mstari wa 1 inasema hivi: kabla ya wewe kubadilika kwa mengi, jitahidi sana mengi ya kubadilisha.
Asante, asante sana ndugu, nimekielewa hiki kitabu cha Wauni.
Sawa.
Mtamu,
Abe.
wewe ndiye unayetupikia chakula kitamu hapa ndani. Wewe ndiye unayenifulia nguo, ingawa ni kwa mtamo. Isitoshe, wewe ndiye unayesafisha nyumba hapa ndani na kuonekana inang'aa. Kama haitoshi, jana nimeona faragha yako. Kipo cha kukuahidi ambacho ni kikubwa kuliko ajira ambayo nimekuajiri.
Mimi nataka nikuoneshe upande wa pili wa mkeo. Na hii nadhani itakuthibitishia. Lakini pia nataka kufanya haya yote ili kumnusuru rafiki yangu Dondola. Mimi ninachokuomba, kama itatokea itafika hatua tukathibitisha ukweli kuhusiana na mkeo kwa haya anayoyafanya, ukatili, ninachokiomba kutoka kwako, hutakiwi kuchukua maamuzi, lazima tutafute suluhu. Mimi nimeongea mengi kuhusu usaliti wa mkeo, lakini maneno peke yake hayatoshi. Sasa twende ukathibitishe kwa mifano.
Ndugu yangu, nilipokuwa nipo nje ya nchi nilikuwa nikiwekwa kwenye status pamoja na profile. Hapo ndipo nikagundua nini thamani ya ndoa. Ilinifanya niiheshimu ndoa na wanawake wote, kwa sababu niliamini mimi ndiye ninayependwa na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akaingilia katika ndoa yangu. Hivyo ilinifanya niwaheshimu wanawake na ndoa kwa ujumla. Sasa itakuweje kama hayo unayozungumza yatakuwa yana ukweli ndani yake kuhusu mke wangu?
Mimi naomba niseme kitu hapa. Na kama utapata wasa nitakuletea kitabu cha Wahuni. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Wahuni kwenye ibara ya 23 mstari wa 11 inasema kwamba sio kila anayewekwa katika profile au kwenye status basi anapendwa, kwa sababu hata kwenye chupa ya sumu kuna picha ya panya. Bado haitoshi, kwenye ibara ya 4 mstari wa 7 inasema hivi, hata katika Biblia kuna hadithi za shetani. Hapo unasemaje?
Sasa itakuweje?
Twende nikakuonesha kwa mifano sasa.
Sheria, sheria. Ibara, ibara. Sheria, sheria. Sheria. Ah, ah, ah. Ah.
Twende nikakupe zawadi.
Ibara, ibara. Sheria, sheria. Sheria. Ah, ah, ah. Ah. Sheria, sheria. Ibara, ibara. Sheria, sheria. Sheria. Ah, ah, ah. Ah.
Kitabu, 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 kitabu.